Assalamu alaikum guys, leo nataka tu repeat hii video tena. Ni video nilishaitoa mwanzoni na nimeona watu wengi wakiniuliza maswali ambazo wanaweza wakasaidiwa na hii sage leaf. Kwanza kuchoma sage leaf niwaambia inatoa bad energy kwa boma, kwa nyumba, inavuta baraka na inatoa nuks. Sawa, mashetani wenye wamejificha huko uvunguni kila mahali, wote wanatoka kwa kusikia hii harufu. Kwa hivyo unaweza soma hivyo, kuchoma hivyo na ufanye maombi yako na uwe uko sawa kwa upande huo wa vitu kujificha kwa nyumba yako ama mikosi, balaa, kukosana kwa nyumba ovyo ovyo, watu kutoelewana na mengine mengi. Na pia wakati unaichoma hiyo harufu yake ama moshi yake wakati unaivuta inasaidia sana kuboost memory yako, kutengeneza mood zako, na hata kama uko na stress inatoa stress, na kama una feel dizzy inatoa. Sawa. Hii ukikunywa asubuhi kwa empty stomach ni nzuri, kwanza inakusaidia kufikiria vizuri. Sawa. Inasaidia kufikiria vizuri, yaani wewe pale ukiulizwa maswali unaweza ukafikiria vizuri. Inasaidia brain yako, ni nzuri kwa memory, kwa mtu mwenye anasahau mambo, ni nzuri kwa inflammation, ni nzuri kwa kidney, ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa throat. Sawa, ni nzuri kwa sore throat, ni nzuri sana, ina boost immunity zako. Sawa, inakupatia energy na ni nzuri kwa macho. Wakati unaitumia una notice macho yako inaona vizuri kabisa. Ni nzuri kwa mfupa na iko na protein, kwa hivyo ni nzuri sana, iko na madini nzuri, ni nzuri kwa kudetox mwili guys, na ni nzuri kwa ni antibacteria, ni nzuri kwa fungus, eh? Ni nzuri kwa infection. Kwa hivyo tuitumie, ina faida nyingi sana kwa kimwili na pia kiroho. Hii inakumbana na kufukuza mapepo, mavitu mbaya kwa nini yako, kwa boma yako ama kwa nyumba yako. Ukichoma, fanya maombi. Ni nzuri pia kwa nywele, ni nzuri kwa uso, inakufanya skin yako inakuwa nzuri kabisa guys, na ina faida nyingi sana sana sana. Kwa hivyo tumia bila ya kuogopa, na ni nzuri kwa kukohoa. Kama uko na shida na kukohoa, digestion, ni nzuri zaidi. Hii ni dawa yenye imesimamia vitu nyingi guys. Hakuna haja uende upatiwe dawa kwa haina haja hizi dawa tuende tutengenezewe capsules, tunakuja tunauziwa na tuko na mimea yetu. Sahii angalia Kenya, eh? Sahii kuna watu wanapanda hizi madawa zikiletwe uzunguni na uarabuni, tunaenda tunatengenezewa the same dawa sisi yenye tumepanda, tunakuja tunauziwa kwa magonjwa ya kansa, magonjwa ya kidney, magonjwa ya sukari. Guys, hii ina make sense kweli? Na hii ndio utajiri wetu, lakini sisi tunachukua hiyo utajiri tunaenda tunauza, alafu tunakuwa maskini. Hiyo dawa tukikuja kuuziwa guys, hatuwezi tukamudu kununua, inakuja na bei ya juu sana, inakuja na bei ya juu sana. So guys, usisahau kulike video na kusubscribe na tuendelee kuwa pamoja kujifunza mengi.